Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Azimo TV. Kama ni kwa mara yako ya kwanza, na kuomba usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Chaneli hii inakuletea taarifa kila wakati.
Nikampa, akaniomba namba ya baba.
Mimi nafanya kazi, ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nafanya kazi ofisi ya Jeshi la Akiba mkoa. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi, hasa mwezi uliopita kulikuwa kuna zoezi la kuandikisha askari wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Zoezi hili lilifanyika vizuri likamalizika, lakini tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba wameisha lipa ada. Kitendo hicho kimetustua. Sasa siku ya jana tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba wao wameambiwa wapeleke shilingi bilioni 1, ambapo kitendo hicho cha kujiunga na jeshi au kutoa hata shilingi 100. Sasa tukaweka mtego ili kuweza kumkamata huyu bwana aliyekuwa anaomba raia pesa. Kwa hiyo kwa siku ya leo aliwapigia simu asubuhi akawaambia wakutane maeneo ya Msufini sokoni. Vijana hao walikuja wakatoa taarifa hapa ofisini, tumekwenda. Huyu bwana akabadilisha location akasema wakutane mgahawa mmoja unaitwa Kwetu Pazuri. Hawa wakanipa taarifa, afande, tumeambiwa tukutane Kwetu Pazuri na huyo bwana. Nilivyokwenda mimi, huyu bwana aliponiona akakimbia, nikamkimbiza nikamkamata. Kwa hiyo aliyeleta taarifa wakati huo alikuwa ni raia mmoja, lakini baada ya kumkamata raia wengi wamejitokeza wakidai kwamba huyu mtu amekuwa akiwaomba pesa, na mpaka sasa unaona watu wanazidi kumiminika hapa, amechukua fedha za watu kwa ajili ya kuwapeleka jeshini. Nabadilisha, wakati mwingine anasema yeye yuko usalama wa taifa, wakati mwingine anasema yeye ni mwanajeshi, wakati mwingine anasema yeye yuko mali asili. Na hivi juzi ametoa vijana kutoka Itigi wamekuja hapa na mabegi yao matranka wanaenda jeshini. Wakafika ofisini hapa kwamba tumekuja kuenda jeshini. Nani aliwaambia? Kuzisoma namba ni za huyu huyu bwana. Kwa hiyo bahati nzuri leo tumemkamata na mkuu wa wilaya ametoa maelekezo tumpeleke kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kaka baada ya kumtumia wakawa nawasiliana nao, baada ya kuongea nao akaniomba namba ya baba, akaniambia namba ya baba yako, nikampa. Akawa anawasiliana na baba, akawa anamwambia baba kwamba unatakiwa unitumie kiasi kadhaa cha hela ili nimuunganishe na nani JKT. Sasa baba akawa anamtumia, mara ya kwanza alimtumia 400,000, akamtumia 400,000, akamwambia tena nitumie 200,000, akatumiwa. Baada ya kutumiwa akaniambia tukutane wapi? Japanda. Na mimi nikaenda, mimi baba na mama. Nilipoenda huko Japanda akaniambia unatakiwa utoe tena hela kwa ajili ya kulipia cheti cha kuzaliwa. Nilipotoa hiyo hela aliniambia kwanza nitoe 50,000, nikampa 40,000, maana nilikuwa sina hiyo 50,000 moja kwa moja. Nikampa 40,000, ndo akaniambia haya, nitakupigia simu sasa ili tukafanye nini ustahili huko nani Singida mjini. Nilipofika Singida mjini hiyo siku Ijumaa akanipigia simu akaniambiaje, ustahili unatakiwa ukafanya wapi? Huko Tabora.
Sababu kama huyu mdogo wetu alipelekwa kule na alienda sio kuwekwa wapi, akawa analia, na sio kweli kwamba hizo kazi ni hamna, tukajua huyu ni tapeli. Ndio. Kutoa rushwa ni adui wa haki, na hamna kazi yoyote ambayo utapewa kisa umelipa. Hizi nafasi huwa zinatangazwa na sehemu pekee labda waje hapa ofisi ya mkuu wa wilaya Singida ndo watakutana na hayo matangazo. Waache janja janja na hizi njia za shortcut ambazo ndo zinafanya tunaumia kama hivi.